Bana, JUSTINE KESSY, nataka tuzungumze sasa kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa. Young Africans anakwenda kucheza na Silver Striker tarehe 18 itapigwa na ngoma pia itakuja kurejewa Benjamin Mkapa. Kwako Kessy, unafikiri utakuwa ni mchezo wa aina gani ukiwatazama wapinzani wa Young Africans kwenye hii hatua? Yanga je, hapa atapata mchekea kupenya kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika, ama mpira wa miguu ni dakika 90 tunasema usimdharau mtu yoyote yule ambaye unakutana naye?
Kwanza tusiwe wanafiki. Ukiona timu mpaka imefika hatua ambayo bado moja kuingia group stage, iwe klabu bingwa iwe kombe la shirikisho, hiyo timu ni bora kwenye nchi yake, na wao pia wana mipango yao, hata kama tulivyokuwa nayo sisi kwamba bwana, hii tunaweza Benjamin atoki mtu, na wao pia wana wanaye huko, kama ni Salumu atoki mtu, kama wana rais wao ndo uwanja wao, umeelewa eh?
Yeah. Ndio. Yes. Yeah. Huko huko. Yes.
Kwa hata wao pia wana mikakati yao, wana Gerson Msigwa wao, wana JUSTINE KESSY wao. Yani sasa hivi hapa JUSTINE KESSY wao naye anahojiwa, kuna Sisco wao naye kashika mic sasa hivi, kuna Matole wao, yani wao pia, yani kama sijui mtaeleweka, yani mchezo huu ni mchezo wa dunia.
Kabisa. Yes. Vizuri kabisa.
Hii ni keki ya dunia, football ni keki ya dunia.
Ya dunia.
Yani kila mtu anatamani, anasema hii icing sugar hii ya kwetu.
Kila mtu anataka amege. Kabisa.
Yani kila mtu anaamini huu ndo mwaka ule wetu ule ule.
Kabisa. Kabisa.
Na ukiangalia taifa hilo tunaloliongelea hapa, wao walipiga hatua kipindi fulani kabla yetu. Kuna pahala
Very sure.
si ndio kina Banda kwao huko? Kwa nini wewe ulimleta Banda huko na ukamwita Wanda Kid?
Ni kwa sababu kule alifanya vizuri.
Wanao kina Banda kama milioni 6 wa Malawi. Sina maana mbaya, nakupa record.
Yes.
Hizi nchi yetu sisi imepakana na mataifa mengi sana. Ukiwa unaenda Mtwara utakutana na Msumbiji, kuna daraja.
Ndio. Ndio.
We got?
Yes, I'm good.
Ukiwa Ruvuma kuna Malawi.
Yeah.
Ukiwa Mbeya kuna Zambia.
Kuna Zambia.
Sijui kuna nchi gani, Rwanda, Kigoma nadhani, mkoa wa Kigoma Rwanda. Yes, kama nakosea Kongo sijui, lakini ndio hivyo. Lakini kuna Arusha Kenya.
Kigoma Burundi hiyo.
Yaani hivyo point yangu nadhani unaelewa. Tuna mataifa tunapakana nayo.
Nakupata vizuri sana. Yes.
Kagera nadhani ni Uganda.
Uganda.
Na hata ukimwangalia Aucho, ukimwangalia Wahaya wanavishabiano.
Unaona kabisa watu wanaashabiana.
We good.
I'm good.
Ndio maana wachezaji wote wanaotokeaga Kigoma wanakuwa na viashiria vya Ukongo kabisa.
Yeah.
Mavazi, hairstyle, we good eh?
I'm good.
So Ruvuma kwa maana ya mkuu wilaya yake mashuhuri nini? Songea.
Songea.
Si ndio walikuwa wanatokeaga kina Mapunda kule, Stephen Mapunda. Stephen Mapunda Garincha. Winga hatari sana kuwahi kutokea hapa nchini. Simba alicheza huyo. Stephen Mapunda Garincha, weka mbele pale.
Mapunda. Steven Mapunda Garincha.
Garincha. Yaani unaona uchezaji wa Banda yule, yule Wanda Kid yule.
Yeah.
Wale mawinga machachari hatari wale. Songea walikuwa wanatokea wengi sana wale.
Okay.
Wana hiyo asili ya kuwa na mawinga, yani wachezaji wenye uwezo wa kucheza winga, yani wanacheza hatari winga. Kwa hivi vitu vina asili.
Yes.
Kwa sababu kwamba Malawi eti ngonga ngongele, Jose Luis Miquissone si Msumbiji naye au?
Msumbiji yule.
Yes, washapita wengi wa Tanzania namna ile, lakini Jose Luis Miquissone wa kipekee exception.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Zambia si watu tunasongelea wa Mbeya, watu wa Mbeya. Chama vipi?
Chama mtu kabisa.
Kwa hiyo nadhani unaelewa point yangu. Kwa hiyo tunaenda kucheza na taifa ambalo pengine pia linafahamu taifa letu, linafahamu mpira wetu, na sidhani kama kutakuwa na nafasi kwa Yanga kusema eti hii mechi rahisi tutashinda kiurahisi tuka relax.
Yes, ni kweli.
Mimi sio mmoja wao, naamini kwenye hivyo, na naamini kwa taasisi zetu zimeimprove siku hizi, iwe Yanga, Simba, Singida na Azam, hakuna hiyo timu ambayo inaweza kufanya hivyo sasa hivi kwa dunia yetu ya sasa.
Okay. Okay. Ndio.
Yes.
Yanga anakwenda kucheza na timu kutokea Malawi na wamemtambulisha kocha msaidizi pia kutokea pale Malawi kwa maana ya Mabedi. Unafikiri kuna faida Yanga ambayo wataipata kutokea kwa kocha msaidizi, kwa sababu pia na yeye anatokea pale pale Malawi, anafahamu vizuri Silver Strikers?
Wewe una kocha ambaye umempeleka kwenye hizo nchi hata za jirani.
Ni ngumu
Kwa hiyo unaona jinsi gani kuna knowledge ambayo wanayo kuliko yetu eh.
kabisa.
Ndio maana tumeweza kuchukua kocha wao eh.
Kabisa.
Burundi sio tunachukua makocha wao eh.
Kabisa, yes.
Kwa maana yake kuna elimu wanayo nzuri ya mpira.
Tunaenda kupambana, sio kushinda.
Okay.
Timu zetu zinaweza zikafanyaje?
Zinakwenda kupambana na sio kushinda.
Kupambana na sio kushinda.
Yes. Yote kwa yote, nafasi ya Young Africans kwenye hii hatua.
Kubwa kubwa. 80 to 20 kwa wale, 90 pengine kwa 10 kwa wale. Sioni timu ambayo inaweza ikatokea, it's a football, right?
Yeah.
Kwa sababu mpira wa miguu na mambo yake, lakini kwangu mimi hopeful tuna 75% mpaka 80 timu zetu zote hizi nne kufuzu kwenye hatua hizi za makundi, hizi mbili za shirikisho na mbili za klabu bingwa.
Ndio.
And I wish all the best zote nne. Ila Yanga ni timu hatari mno.
Mwalimu Folz, kibarua kizito tena hapa, huku baadhi ya wanachama na mashabiki kama vile hawamwamini amini hivi, lakini uongozi umeendelea kumpa nafasi apambane. Unafikiri ni wakati wa kuwaonyesha mashabiki kwamba huwa mwai?
Hii ni tangazo. Zawadi ya ku surprise na zawadi ya kuomba, ipi tamu?
Zawadi nzuri ya kusurprise na si kuiomba. Zawadi huwa haiombwi.
Fainali ambayo wewe ni underdog na fainali ambayo wewe ndio wanakutegemea kuwa bingwa.
Ndio
Ukishinda fainali ipi tamu?
fainali ambayo wewe ni underdog alafu unakwenda kufanya maajabu.
Ushindi wa 4-0 au ufanye comeback, utanguliwe 2 half time afu baadaye ushinde 3-2, upi mtamu?
Mtamu ushindi ambao wewe unatokea nyuma unasawazisha, alafu unapiga kidude cha mwisho kwa chini ya msumari.
Folz anaenda kufanya comeback. Folz anaenda kufanya comeback kuanzia hatua hii ya kwenda kufuzu kwenda makundi, afu akirejea kwenye ligi, yeyote atakayekutana naye ndo ataona ule mnuno una tafsiri gani.
Okay. Makundi. Yeah. Okay.
Kuna jitu litapigwa kama jibwa. Kuna jitu litapigwa kama jibwa.
Kama jibwa.
Folz anaenda kufanya comeback.
Okay.
Inaenda kuanzia kwenye hii hatua hii ya kufuzu kwenda klabu bingwa. Mechi zote mbili tutazifuatilia, utanikumbusha.
Ndio.
Alafu baada ya hapo tutarejea kwenye ligi.
Sawa.
Kuna jitu litaenda kupigwa kama jibwa.
Kama jibwa.
Mkongoto, unajua mkongoto?
Au kisago.
Kichapo.
Bwana JUSTINE KESSY, mimi nikushukuru sana bro, asante sana kwa muda wako.
Barikiwe sana Kings pamoja na Matole, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki.
Yes. Amina.
Iwe heri kwenu, endeleeni kufurahia hii juice ambayo tunaiandaa kwa ajili yenu. Kuna joto kali sana hapa, tupo zaidi ya masaa 4.
Very sure. Kabisa.
Tunachokifanya hapa ili tuweze kushare yale ambayo sisi tunayo na wewe ambacho unataka ukipate.
Yeah.
Tunaamini bando lako halijaenda bure, kwa sababu umelitafuta kwa jasho, na ili jasho na sisi ndio mdau wa kutoka sisi jasho.
Yes. Kabisa.
Yaani kama unavyopata kwa tabu, na sisi hii ndio kazi yetu. Tunachuruzika, hawa vijana wanasimama masaa mawili matatu wananisubiri hapa, tunatengeneza content ili nyie mpate na sisi tupate.
Yes. Kabisa.
Kuna pahala tunakosea, tusameheane, kwa sababu lengo ni kushibishana wote, nothing else.
Very sure. Mimi nikushukuru sana.
Barikiwe sana.
Bwana ni mchambuzi huyo wa mpira wa miguu na ni mwamba kweli kweli.
Vipi mwanangu?
JUSTINE KESSY umepata kumsikia vizuri kweli kweli akiunguruma nasi hapa, mambo ni mazuri mno. Lakini nikwambie tu ya kwamba Young Africans anakwenda kucheza, nafasi ni kubwa kwake amepewa na JUSTINE KESSY. Jina langu naitwa Cisco, kongole kwa wewe ambao ulitufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, umekuwa nasi sako kwa bako. Hakika tumeselelea matangazo jadidi kweli kweli, yasiokuwa na shida wala.